Za Undugu Matukio, runinga ikiwa ni ya Undugu. Leo hii ni naye Carol Nyambura kwenye meza ya lugha ya ishara. Nasalia kuwa Sebastian Maria, tupate taarifa kwa muktasari.
Chama cha UASU chasitisha mgomo wao wa miezi 3 katika chuo kikuu cha Moi baada ya kusaini makubaliano ya kurejea kazini. Chama cha madaktari nchini KMPDU chakashifu serikali kwa kukiuka makubaliano hata baada ya kusitisha mgomo wao.
We are dealing with dishonest people. We are dealing with people who will not give us anything that we need. Because why would they react after we have told them these things are not moving? They say they are paying so that we go negotiate. By paying what is not enshrined in our CBA is violation of the CBA.
Viongozi wa upinzani waendelea kuikashifu serikali kwa kuhangaisha wakosoaji wake.
We therefore call upon all Kenyans, irrespective of ethnicity and political persuasion, to call out this rogue regime and in one accord say no, no more state-sponsored terrorism.
Na Rais William Ruto achaguliwa kama mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The expansion of our community to include South Sudan, the Democratic Republic of Congo, and the Federal Republic of Somalia reflects the growing appeal of the EAC as a model of integration. While this expansion brings opportunities, it also calls for deliberate strategies to ensure the seamless inclusion of new members into our systems.
Naam, karibu mtazamaji wangu, taarifa nilizonazo siku ya leo ikiwemo taarifa sherehe za kuhitimu mgomo chuoni Moi wasitishwa, ikiambatana na taarifa ya madaktari wasikitishwa na serikali. Lakini kwanza kabisa naanza na taarifa ya sherehe za kuhitimu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC ya Afrika Mashariki, Kati, Kusini pamoja na Finland, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa shirika la Mane Kenya, Dr. Timothy Ndambuki ameongoza hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 292 wa mafunzo ya Biblia almaarufu Discipleship katika makao makuu ya kanisa la ABC mjini Machakos. Askofu mkuu akitaja kuwa ushirikiano na shirika la Mane Kenya umewezesha takriban wanafunzi 5274 kuhitimu katika mafunzo hayo.
Ni katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 292 wa mafunzo ya Biblia almaarufu Discipleship, hafla iliyoandaliwa katika afisi za kanisa la ABC mjini Machakos. Askofu mkuu wa kanisa la ABC ya Afrika Mashariki, Kati na Kusini pamoja na Finland, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa shirika la Mane Kenya, Dr. Timothy Ndambuki, akisema hili limekuwa lengo lake ili kuleta uamsho katika kanisa.
I had a dream, and my dream began when I became a bishop in 2007, and I wondered how we can bring revival in our church. And if we want permanent revival in the church, it can come through teaching of the word and following the words of Paul in Colossians 2:6 and 7. If the word is deeply rooted in us, that means it stamps a permanent authority, a permanent impact, and a gesture of a strong faith.
Akiongeza kuwa kwa ushirikiano na shirika hili la Mane Kenya, takriban wanafunzi 5274 wamehitimu katika mafunzo ya Biblia.
And Manae Kenya bought the idea, and we discipled others, the first lot. And now I thank God. Through that process, we have reached five, including this group, we have reached 5,274 people.
And that is a great impact.
Waliofuzu wakielezea safari yao katika masomo haya na jinsi yalivyobadili maisha yao tangu waanze kusoma.
Kwa kweli tumejengwa, tumefunzwa uongozi, tumefunzwa masomo ya discipleship, hata tumesoma music. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana na sana sana Archbishop ambaye alipata ndoto yetu sisi choir masters ama directors wa kanisa letu kufunzwa masomo haya ili tuongeze manufaa, tuwe wa faida kanisani mwetu na tuweze kuongoza kanisa la uimbaji sana tukiwa na ujuzi.
Hata hivyo, wengine wakielezea pandashuka walizokumbana nazo, wakitaja kuwa kuna wengine walioachia masomo haya katikati baada ya kukabiliana na changamoto mbalimbali.
Tumemaliza shule, saa hii tumekuwa tumekabidhiwa certificate kwa sababu sisi tumefuzu, tunataka kuingia ulimwenguni kuhubiri neno la Bwana.
Nilianza masomo hayo kitambo sana, wakati ilikuwa inasomwa kwa Kiingereza in 2019. Nikang'ang'ana, nikadrop, nikarudia tena 2022 wakati haukupatikana kwa ajili ya kazi, mimi nikadrop. Sasa ndio nimeng'ang'ana, haki leo nasikia kulia na utamu nilionao siku ya leo. Tumegraduate wanafunzi 7, tulianza tukiwa 25 na hao wengine wote walishindiwa, lakini Mungu ametubeba mpaka mwisho wa siku ya leo. Kugraduate kwangu imekuwa neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na chama cha UASU na vyama vingine viwili vya wafanyikazi vimesitisha mgomo wa miezi mitatu katika chuo kikuu cha Moi baada ya kusaini makubaliano ya kurejea kazini. Waziri wa Elimu Julius Ogamba na Katibu Mkuu wa Elimu ya Juu Beatrice Inyangala walikuwepo chuoni kushuhudia zoezi hilo la kutia saini makubaliano hayo. Chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU na chama cha KUDHEIHA pia wametia saini makubaliano hayo ambayo sasa yatawezesha wahadhiri zaidi ya 900 na wafanyikazi wengine 2300 kurejea kazini humo chuoni. Na taarifa hiyo utaandaliwa tu pindi itakapokuwa tayari. Nikujuze taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wamesuta serikali kwa kutokuwa uaminifu hata baada yao kusitisha mgomo wao miezi michache iliyopita. Kwenye mkutano na wanachama wa muungano huo, Katibu Mkuu Davji Atellah amesikitika kuwa serikali imewalipa madaktari wanagenzi mishahara ambayo hawakuwa wamekubaliana katika mkataba wa kurejea kazini. Haya yanajia baada ya Waziri wa Afya Deborah Barasa kusema kuwa tayari serikali imewalipa madaktari wanagenzi mishahara yao.
Kufuatia agizo la muungano wa madaktari nchini KMPDU kwa madaktari wanagenzi kusalia nyumbani kutokana na serikali kutotimiza makubaliano yao, Katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah amedokeza kuwa serikali imekiuka makubaliano yao baada ya kuwalipa madaktari wanagenzi mishahara ambayo hawakuwa wamekubaliana ya takriban miezi 4. Davji akiongeza kuwa hii ni kudhihirisha kuwa serikali sio ya kuaminika.
Today as we speak, while interns are home, they have paid the 42,000 for 4 months and saying that they have paid them all the money. That is bastardization of the CBA. This tells you that we are dealing with dishonest people. We are dealing with people who will not give us anything that we need. Because why would they react after we have told them these things are not moving? They say they are paying so that we go negotiate. By paying what is not enshrined in our CBA is violation of the CBA.
Haya yanajia wakati ambao waziri wa afya Deborah Barasa amesema kuwa tayari wamewalipa madaktari wanagenzi mishahara yao.
Amount comprises 528,615,125 and 60 cents Kenya shillings in arrears payment and 110,668,070 Kenya shillings in regular payment for nursing and clinical officer interns. A further payment Of 326,592,150 Kenya shillings has been made as arrears and regular payment for medical officer interns, dental officer interns, and pharmacist interns. This payment ensures that all posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers.
Mvutano huu unapoendelea, Davji amewarai madaktari kuungana pamoja ili kutetea haki yao.
For us as leaders, we cannot do it. We cannot do it. But if we all come out as doctors in this country, we will do it. And I'm saying this with a lot of humility.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, Rais William Ruto sasa ndiye mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii ni baada yake kuchaguliwa kumrithi Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ambaye muhula wake wa mwaka mmoja umefikia tamati. Rais Ruto anachukua nafasi ya uongozi wa kanda hii wakati ambapo jumuiya hiyo ya kiuchumi baada ya mataifa wanachama kuongezeka kutoka 4 hadi 8. Rais Ruto anatarajiwa kusaidia viongozi wengine wa jumuiya hiyo kukabiliana na masuala kama vile uchumi na biashara, mzozo pamoja na utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo.
The expansion of our community to include South Sudan, the Democratic Republic of Congo, and the Federal Republic of Somalia reflects the growing appeal of the EAC as a model of integration. While this expansion brings opportunities, it also calls for deliberate strategies to ensure the seamless inclusion of new members into our systems. By unlocking the immense potential of our expanded market, we can truly transform the economic landscape of our region, and I commend the recognition of Kiswahili and French alongside English as official languages of EAC.
Jumuiya yetu tuilinde, tuwajibike, iimarike, tuwajibike na iimarike. Umoja wetu ndio nguvu yetu au nguzo yetu. Idumu jumuiya yetu. Tumeweka maneno haya kwenye wimbo wetu ili tuwe sehemu, kudumu kwa jumuiya yetu iwe sehemu ya kufikia Afrika tunayoitaka, tuweze kuweka mchango wetu kwenye Afrika tunayoitaka. Waheshimiwa wakuu wa nchi, kama nilivyoeleza, moja kati ya mafanikio ya jumuiya hii ni kupanuka kwa nchi zetu au kwa jumuiya yetu kutoka nchi 3 hadi 8 za sasa. Tuna kila sababu ya kuona fahari kwa hatua hii.
Na viongozi kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wanamtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kusalimu amri kuwa aliondolewa afisini na kusalia nje ya siasa za kitaifa badala ya kuendeleza vuta ni kuvute na serikali. Hata hivyo, Gachagua ambaye ameonyesha kutotetereka na masaibu yake amepata watetezi ambao wamekashifu maafisa wakuu serikalini kwa kuendelea kuhangaisha wote wanaokosoa makosa ya serikali. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kubanduliwa kutoka afisini miezi kadhaa iliyopita, masaibu yake yameonekana kuongezeka hata zaidi. Kwani sasa viongozi wa kisiasa kutoka eneo la kusini mwa bonde la Ufa wanamtaka kukubali matokeo kuwa aliondolewa afisini na kutulia nje ya siasa za kitaifa.
Wacha Riggy G akae nyumbani. And if he wants to go to functions, aende atulie. Hii maneno mingi analeta, anatusumbua, sio individually, analeta shida kwa wananchi. Tunamwambia Riggy G, kaa nyumbani, fanya kazi yako. Unajua vile watu wengine wanatakikana wakae.
Hii ni baada ya Gachagua kuvamiwa na kuvurushwa na wahuni wasiojulikana alipokuwa anahudhuria hafla ya mazishi eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Wandani wake wakidai kuwa aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi na mwakilishi wadi wa Bibirioni Christopher Ireri waliokuwepo katika hafla hiyo walitekwa nyara.
Administration from interacting with mourners in Bibirioni village, Limuru constituency, Kiambu County.
To compound an already dire situation, Area MCA Christopher Ireri and former Limuru MP Peter Mwathi were abducted and unceremoniously bundled into Subarus by unidentified men.
Hata hivyo, Gachagua ameonekana kupata watetezi. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akikashifu utekaji nyara huu wa viongozi hao wawili, huku akidokeza kuwa Peter Mwathi aliachiliwa na waliokuwa wamemteka nyara, ila mwakilishi wadi huyo wa Bibirioni bado yupo hospitalini.
Compound an already dire situation. Area MCA Christopher Ireri and former Limuru MP Peter Mwathi were abducted and unceremoniously bundled into Subarus by unidentified men before being abandoned near the southern bypass at around 11 p.m. That is for Peter Mwathi. For Christopher, we gather is still in hospital in Kiambu, many kilometers away from Bibironi village.
Kinara huyu akikashifu swala la utekaji nyara, huku akitaka serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha washukiwa wa utekaji nyara wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Usemi wake ukiungwa mkono na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, ambaye amesema ni wakati wa kila kiongozi kuja pamoja na kukashifu vitendo hivi vinavyozidi kuwanyanyasa Wakenya.
We believe the violence and hooliganism directed against Rigathi Gachagua is state-sponsored political hooliganism. We believe the arrest of Ben Data is again state-sponsored hooliganism, economic hooliganism. What we have in Kenya is actually weaponization of the criminal justice system. Polisi wanatumiwa kisiasa kama fimbo ya kupiga wapinzani wa serikali hii, wapinzani wa kiuchumi. Na haya sisi hatutakubali.
We therefore call upon all Kenyans, irrespective of ethnicity and political persuasion, to call out this rogue regime and in one accord say no, no more state-sponsored terrorism.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, niweze kuchukua pumziko fupi, ninazo jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Pastor Siamichalo akiwa Mudhero Makima anatupata vizuri kabisa. Baba Raeli, Baba Joshua na Baba Riziki pamoja na David Lumayani wanatutazama.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee,
Yale ambayo tunatenda kila siku tuhakikishe ya kwamba yakiwa mazuri yaambatane na wokovu wetu.
ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Pia wewe anaweza kukutoa katika hiyo hali yako na ukaweze kuwa mtu wa kusifika na ulimwengu, na kupitia kwako jina la Mungu likatukuzwe.
Ungana na wachungaji tofauti wa kanisa la Africa Brotherhood wakikuletea neno la kukuhimiza kumtumikia Mwenyezi Mungu na kudumu katika wokovu. Usipitwe na mahubiri haya, ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 5:30 asubuhi kwenye kipindi cha ibada ya Jumapili.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, dakika ni 20 baada ya pumziko fupi nimerejea tena. Karibu nikupashe mengi zaidi. Baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Kericho wameitaka serikali kuangazia upya mfumo wa elimu wa vyuo vikuu, wakisema wengi wao imewabidi kugharamia masomo yao wenyewe. Vijana hao wamesikitika kutokana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia pamoja na kudorora kwa huduma za afya baada ya ujio wa bima mpya ya afya ya SHA. Wamezungumza haya kwenye mkutano wa chama cha UDA na vijana kutoka kaunti ya Kericho.
Na wakati kuna bill ililetwa parliament ya kusema kwamba hiyo basari yote ichanganywe na ile HELB loan, school fees, shule ikuwe free. Mbona msikubali hiyo bill so that we will not be paying school fees?
Whatever is being given in bursary doesn't form even 1% of what it will cost to educate everybody free of charge. I was trying to ask Prof here and I couldn't get it, whether he's aware of any country in the world where education is free from primary to secondary. And that includes the wealthiest of nations, let alone a third world country like Kenya. So even as we try to seek solutions, let us stick to within the realms of reality, because that's what life is about.
For anyone that has been listening, everyone in that panel has talked about fake news. And the only way to counter fake news is by true news. We are being fed news that have receipts of stalled projects. Show us what the government has done and give us receipts of that. Pesa ilikuwa kwa NHIF ilienda wapi? And if SHA and SHIF is a very good thing, why is it being forced on people?
What measures is the government putting so that we are sure that we as the girls or as the young generation, as we go to school in different counties, we are safe and secure? Because most of us are being victimized, and most of the cases, even those that have gone to court, very few zenye tumeona that action has been taken. So what will the government do to ensure that we are safe and secure so that we can learn in a peaceful environment without any worries?
We have a rule that 25% of all county and national contracts and tenders should be for the young people. How far are these people giving this to us? Ama wale watu tunaambiwa watu wameshinda tenders ni youth, na ni youth mwenye ako 95 years.
Naam, wanafunzi wamehimizwa kufanya kozi za kiufundi zitakazowapa ujuzi utakaowasaidia kujiajiri iwapo hawatapata nafasi ya kuajiriwa baada ya kuhitimu. Hii ni kufuatia visa vinavyoendelea kushuhudiwa nchini ambapo wanafunzi wanakosa nafasi za ajira hata baada ya kuhitimu, mfumo mpya wa elimu wa CBC ukitarajiwa kuleta suluhu la tatizo la ukosefu wa ajira. James Mwangi anatuarifu.
Huku ukosefu wa ajira ukiendelea kuwa changamoto kuu nchini, hasa miongoni mwa vijana waliohitimu kutoka vyuo vikuu, wataalamu katika sekta hiyo wametoa wito kwa wanafunzi kuzingatia kufanya kozi za kiufundi zitakazowasaidia kutoa suluhu kwa matatizo mbalimbali na kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa katika mashirika mbalimbali.
People are moving out of just the knowledge alone, but we are combining knowledge and skill. Private colleges and government colleges, all of them are giving us graduates who have technical skills that either they think about self-employment or they cannot have a progression.
Akizungumza katika sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wa shule ya kiufundi eneo la Kitengela, Kelvin Osundwa ambaye ni mtaalamu wa masomo alidokeza kuwa mwanafunzi anahitajika kuwa na ujuzi utakaomsaidia kuboresha nafasi za kupata kazi kama vile kujihusisha na kufanya mazungumzo na wadau katika sekta aliyoisomea, na zaidi kuwa na mtazamo tofauti kama vile kujiajiri iwapo hakuna nafasi za kazi zinazojitokeza.
That don't just sit because you already have a certificate. You have to network with the right people. You have to push yourself so that if progressions in terms of employment, who are the employers? Who are the employers within your field? So understand yourself, understand the field that you have, but I'll encourage you to have self-motivation, self-drive, so that they can be able to push, look for opportunities that are within the field. If it's not coming, talk about self-employment. Let them create an enterprise that they can start from somewhere and them getting employment. But rather than complaining, if you're complaining, you're not giving a solution, because we say success is identifying a problem that you want to solve. So which problem are they going to solve out there?
Osundwa alisifia hatua ya Wizara ya Elimu ya kuleta mfumo mpya wa elimu wa CBC, akisema kuwa mfumo huo utasaidia pakubwa katika kuwapa wanafunzi ujuzi unaohitajika katika kupata kazi au kuunda nafasi za kazi kwa kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
The Ministry of Education having championed the element of CBC, especially in the TVET sector. Those graduates out there are so many, but for me, if we can go for competence based, and that's why we talk about that education where we have skills.
Waliohitimu katika sherehe hiyo wameapa kujitahidi ili kufanikiwa maishani, wakisifia masomo ya kiufundi walioipokea, wakisema kuwa ujuzi walionao sasa utawasaidia katika kupata nafasi ya kuajiriwa au kujiajiri iwapo nafasi za kuajiriwa hazitatokea upande wao.
We have skills. So obviously, you're not going to sit at home and wait for the job to come at you. I'm going to look for it. I'm going to
James Mwangi, Undugu TV.
Na moja kwa moja hadi kaunti ya Embu ambapo wanawake kutoka kaunti hiyo wamejitokeza kumtetea gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire ambaye amekuwa akiandamwa na baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti hiyo ya Embu kwa madai ya kutotekeleza majukumu yake ipasavyo. Wanawake hao wameeleza baadhi ya miradi wanayosema gavana huyo ametekeleza, wakisema anakandamizwa kutokana na jinsia yake kama mwanamke. Wamewakashifu vikali wanaoendeleza siasa za kupinga uongozi wake, wakisisitiza kuwa unalemaza maendeleo ya kaunti hiyo.
Kwa sababu ya gavana vile amejitolelea na ile kazi amefanya, kazi ambayo tunaiona, tunaienzi sisi wenyewe, ndio wengine wanaanza kumpiga kwa sababu ya kumdharau kwa kuwa yeye ni gender, kwa sababu yeye ni mwanamke. Na hiyo ni tisho la kutosha, kwa sababu wameona ya kwamba ile kazi huyu mama anafanya, wao hawana uwezo wa kufika hicho kiwango.
Tunaona kila wakati gavana hata akifanya jambo zuri anaambiwa hafanyi kazi, anatusiwa tu matusi hata ila hatuwezi ongea kwa mitandao. Tunaambia watu wa mitandao waache, wakome hiyo mambo ya kila wakati wanaandikia gavana mitandao kumwambia hivi vile hajafanya kazi. So kindly MP wetu tunakuomba usiwe unatusi gavana kwa watu ama kwa mitandao, ama unapea watu kitu ndio waongee mambo mbaya. Ukae karibu na gavana muongee, mtufanyie maendeleo.
Ningependa watu wajue ya kwamba gavana anafanya mambo. Ni wachimbe wajue vizuri, waache kuwa wanakuja wanaambiwa sijui hajafanya, sijui ako na kalinda, sijui nini. Kwani mtu akiwa na kalinda hawezi fanya kazi? So let us tushikilie gavana wetu so that aendelee kutufanyia kazi yetu na so that tusiregret tukuwa watu wa Embu. Huko kwetu hakujafika lami, lakini barabara zenye zinapita zinafika kwa lami zimetengenezwa vizuri, zimewekwa murram zote. And then ametutengenezea the vocational center huko inaitwa Muvandori, na saa hizi iko imeanza kuwa equipped. Bado saa hizi wako kwa harakati ya kutengeneza the kitchens na kuitengeneza kabisa.
Wale viongozi wetu wote tuko na wao washikane. Tunajua tuko na gavana wetu Our Cecily Mbarire, ako na deputy, tuko na ma MPs. Ningeomba kuchafuana waache, ili tujenge nchi yetu ya Embu, kaunti yetu, ili tuige mfano mwema kama
Natoka kaunti ya Embu nafika katika kaunti ya Kilifi ambapo baadhi ya wakazi wa eneo la Sosoni, kaunti hiyo ya Kilifi, wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya kusambaza umeme ya KETRACO kwa madai ya kudinda kuwafidia baada ya njia ya umeme kupita katika ardhi yao.
Wakazi hao wameipa kampuni hiyo makataa ya siku 14 wakitaka kuwafidia kwa kupitisha umeme kati ya maeneo ya Kakuyu hadi Weru. Mradi huo uliopendekezwa wa laini ya kusambaza umeme wa kilovoti 82.5 mara mbili kati ya Malindi na Kilifi.
Hayo ndio. KETRACO ni kampuni imejaribu kuweka mkataba wa maendeleo na ikatuahidi kuwa tutalipwa damages zote za nyumba, za miti na za njia. Inagharimu zaidi ya miaka 6 kwa sababu hiki kitendo kimeanza 2019. Mpaka saa hii hatujapata msemo wa mazao kwa sababu wameweka mikutano mingi, lakini kila mkutano ni kudanganyana. Kufikia saa hii hata mimi nikiongea mnaona natatizika hapa, ni mgonjwa na matatizo. Nyumba yangu ni kama inapiga bye bye, inaenda kuanguka. Sasa tuna tisho sana, tunataka msaada, watulipe ama watupatie ruhusa tuendelee na kujenga, na wengine tayari wameanza kujenga saa hii, kwa sababu tumeangalia agreement zao ni za uongo. Kwa hivyo tumeamua tunawapa 2 weeks only. 2 weeks ikiisha na hawajachukua mutual action, sisi tutachukua lawful measure, tutaenda kotini.
KETRACO ilipokuja 2019 ilituambia vizuri sana, lakini kufikia sasa mambo yameharibika, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najaribu kujenga nyumba yangu, nikaambiwa hiyo nyumba nisiendeleze, na hiyo nyumba sasa nikaisimamisha. Jamii yangu pia nayo inateseka, siwezi kuendeleza. Lakini mimi kufikia sasa naambia watu wa KETRACO watulipe pesa zetu, la sivyo sisi tuendelee kujenga, na watakapokuja wasitulipe zile pesa ambazo waliziandika, kwa sababu sisi kuna mambo mapya ambayo sasa tutayatengeneza, kwa sababu wamekaa muda mrefu na sisi hatukubaliani na hayo kabisa. Sisi tumeteseka, ardhi ni zetu, nyumba ni zetu, mashamba ni yetu, lakini tukaambiwa kwamba tusiyatumie. Kwa hivyo mimi ningeonelea kwanza kufikia sasa waweze kutulipa damages za kuanzia hapo 2019 mpaka sasa, ili zaidi ya hapo waje wafanye tena valuation, na wakitoka hapo watulipe kwa muda unaofaa na tuangalie mambo mengine.
Na natoka katika kaunti ya Kilifi nafika katika kaunti ya Kwale ambapo mamia ya familia zilizofurushwa katika makazi yao kimakosa katika eneo la Mwandundu, kaunti ya Kwale, na kulazimika kuishi kama wakimbizi, sasa wanaiomba serikali kuwasaidia kurejea katika makao yao. Wakazi hao wamelalama hali duni ya maisha wanayoishi kwa sasa tangu kufurushwa katika ardhi yao miaka 4 iliyopita, wakiongeza kuwa hawakupata fidia yeyote kutoka kwa mwekezaji wa kibinafsi aliyenyakua ardhi hiyo.
Mvunjo ulipokuja saa 7 za usiku akashutuka akafariki. Hii shamba ni yake. Mpaka dakika hii hatujapata msaada wowote kutoka babangu afariki, na tuko hapa kwa jua na mvua. Nafikiri mnanielewa. Mengi inapita, mengi inakuja, mengi inapita. Sisi tuko hapa mwaka ni wa 4. Hatupati msaada wowote. Kwa hivyo sina nijualo kama kunaendelea nini kwa serikali.
Na kuvunjiwa nyumba yangu pale, tukafurushwa, tukaja pale palipo kile kibanda changu, tose tukakuja hapa. Kutoka siku hiyo sikuona mtu yoyote kufika hapa kusema wacha tumpatie msaada fulani, hakuna. Tumekaa mpaka leo hii, huu mwaka nafikiria ni wanne, hatujapata msaada wowote. Turudishwe katika shamba yetu tuliokuwa kila mmoja amejenga nyumba yake, ndio tunataka, kwa sababu hata kule kwa kuenda hakuna, hatuna. Kwa sababu kama pale alipovunja alituziba macho, akaja tayari akasema mimi nimemvunjia, lakini shikeni fidia yenu hii. Kila mmoja ashike fidia yake akatafute mahali. Singekuwa sawa? Leo hakufika mpaka saa hii, na hatuna mahali pa kuenda na hatumjui ni nani. Tufanye nini? Serikali tusaidieni, sisi tuko na shida.
Na tunaishi hapa tunapata shida. Jua ni letu, mvua ni yetu. Watoto wanaumwa. Hata mimi wangu nimempeleka karibu ya tripu 3 hospitali, na nikifika anaambiwa ni pneumonia kwa sababu ya baridi ya hapa. Hatuna pahali kwa kuenda, ndio maana tumekita hapa, na hatuna hata pesa ya kuondoka hapa angalau twende tukatafute pahali tununue. Hatujui tutaanzia wapi.
Sasa kutokea tangu tuvunjiwe mpaka dakika hii ya sasa hatujaona chifu wala hatujaona gavana wala hatujaona mbunge yoyote wala serikali yoyote haijafika hapa kwetu.
Dakika ni 34 baada ya saa 2. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote walioshiriki. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Carol Nyambura kwenye meza ya lugha ya ishara, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.